Songa mbele kwenye mechi hii ya mtoano kwenye michuano ya kombe la shirikisho. Ni vizuri kujiamini, lakini Privo anasema siku zote timu ambayo unacheza katika shindano moja basi inawezekana akawa mkubwa mwenzio. Ndio maana wote mmefanikiwa kuingia kwenye hatua hii ambayo tunaishuhudia hivi sasa. Red Arrows inaonekana moja ya timu ambayo si kubwa sana kwa upande wa Afrika. Jina lake pia ndio kwanza tumeanza kulisikia hivi karibuni, hasa kwa mashabiki wa soka, kwa sababu ni timu ambayo ipo na inashiriki ligi ya Zambia, lakini bado imeonekana kama timu ambayo inaonyesha haiwezi kufanya lolote, hasa ukisikia baadhi ya mashabiki. Lakini bado tunapaswa kuwakumbusha kwamba mpira umekuwa na matokeo ya kikatili sana na huwa unaamuliwa kwa dakika zake 90.
Ni kweli, unajua unapokwenda katika mashindano ya kombe la shirikisho, ukaenda mashindano ya klabu bingwa, utakutana na mabingwa kutoka mataifa tofauti tofauti. Ingawa pia unaweza ukaenda ukakutana na timu ambazo ni changa. Cha kufanya kwa Simba ni kuchukua tahadhari. Utakumbuka UD Songo ilikuwa hivi hivi, watu wanaona kama ni mechi rahisi, mambo yakawa magumu. Jwaneng Galaxy tena Simba kashashinda goli 2 away, watu wakaona game ni rahisi, lakini kwenye football unaweza kuiongelea mechi kwa namna ya kujisifu baada ya kipenga cha mwamuzi. Kabla ya hapo unapaswa kuonesha heshima kwa yule ambaye unakwenda kushindana nao. Na ukiangalia timu ambazo zinatoka Zambia, Priska, mimi naziogopa sana. Kwa sababu Zambia ni miongoni mwa mataifa ambayo yana wingi wa vijana ambao wana talent kubwa. Kwa hiyo timu kama Red Arrows ikija hapa ina talent za kutosha kwa sababu ya mfumo wa soka ambao uko Zambia. Zambia wana academies mbalimbali na Zambia ni mojawapo ya taifa ambalo lina feed mataifa ya majirani kwa vipaji. Ulikuwa ukifuatilia vizuri Farhan, na miongoni mwa vijana ambao walisheheni kwenye academy ya Moise Katumbi ni pamoja na vijana kutoka Zambia. Miongoni mwa vijana wawili ambao tunaona wanafanya kazi kubwa Ulaya, Mwape pamoja na huyu Mzambia ambaye yuko Leicester City, Patson Daka, wametokea kwenye academies.
Patson Daka.
Kwa hiyo Zambia ni miongoni mwa maeneo ambayo wanaamini sana kwenye academies. Kuna vijana wengi sana ambao wamekuwa kwenye principles za kukua kisoka. Sio tu wana vipaji. Sisi tuna vipaji, lakini principles ndio changamoto kubwa. Kwa hiyo Wazambia wengi wana principles. Ndio maana leo hii tunaona watu kama kina Chama, kina Larry Bwalya wanafanya vizuri kwa sababu wamekulia katika academy. Kwa hiyo Zambia itakuja na ladha hiyo hiyo ambayo tunajadili hapa kwa maana ya Red Arrows. Watakuja na vijana hao hao. Kwa hiyo kunapaswa kuchukua tahadhari kubwa kwa upande wa Simba kuliko kujaribu kuhisi kwamba sisi ni wakubwa, tumefika quarter finals, hawajafika quarter finals kama sisi, lakini na mimi itakuwa ni mchezo mgumu.
Mashabiki 35,000 Priska, wameruhusiwa katika dimba la Benjamin William Mkapa.
Wameruhusiwa kutazama mchezo
Wajitokeze kwa wingi, zimesalia siku tatu pekee, kwa maana ya kwamba mnyama kwanza inabidi wawe na jezi zao za msimu huu, wanunue jezi, viingilio rafiki sana, wafike uwanjani, kwa sababu binafsi naona unapoanzia nyumbani alafu unaenda kumalizia mechi ugenini, yote unabidi uyamalize wapi?
sahihi kabisa, peke yake. Yeah. Kabisa.
Nyumbani.
Nyumbani.
Ucheze kwa morali kubwa ambayo inachagizwa na mchezaji wa 12 ambaye ni shabiki wa klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo katika siti 35,000 Priska zinatakiwa 35,000 ijae, manake ndo full house kuipa support club siku nzuri ya Jumapili, si ndio? Ni Jumapili, siku ya Jumapili tarehe 28, nendeni uwanjani mkaisupport team kwa ajili ya kuhakikisha kwamba inapata matokeo, kwa sababu kama hutoenda uwanjani siku ya Jumapili na nguvu yako ikikosekana, maana yake timu ikipoteza matokeo, ikikosa matokeo, ikaenda kukosa matokeo Zambia, maana yake ni kwamba msimu huu umeumaliza wewe kushuhudia soka la kimataifa kwa maana ya continental football.
Ni Jumapili, ni Jumapili tarehe 28. Yeah.
Kwa hiyo nafasi ya shabiki wa Simba, vaa jezi, nunua tiketi mapema, N-card unajua Priska, eh? Mapema hii kuepusha usumbufu.
Yale malalamiko ambayo yanakuwa yanatokea ukienda sasa hivi
Mara sijui kadi imefanyaje, no. Sasa hivi chukua, lipia, ama kama una kadi weka mzigo, jiandae mapema kuepusha usumbufu wa kimtandao, lakini pia ile vurugu ya hapa na pale. Unajua sisi wabongo mpaka ile harusi mtu anachanga siku ya mwisho, yani watu wanaenda ukumbini ndo analipia kadi. Kwa hiyo